Naam, kwanza mwananchi inakuwaje?
Kama kawa.
Bwana, leo kwenye mechi ya kirafiki pengine Young Africans mna matarajio gani haswa? Goli ngapi leo?
Matarajio ya kila shabiki ni ushindi tu, hakuna lingine. Sisi tunataka ushindi na mpira mzuri basi.
Na ni wachezaji gani ambao pengine ulikuwa na hamu ya kuwaona hivi macho kwa macho, maana wachezaji wengi mmekuwa mkiwaona kwenye television.
Wachezaji wote ni wazuri, wasajili wa Yanga tunapenda kuwaona, ila kuna wale key player ambao wanataka kuona kama Aucho, top scorer saizi anayeongoza Fiston Mayele, Sure Boy, Fei Toto, wamba hao wa wananchi ambao tunawakubali sana.
Bwana, hivi mchezaji gani ndani ya kikosi cha mwananchi wewe unamkubali kweli kweli?
Mimi kama mimi tuseme nakubali wote, lakini madam umesema kwamba ni yupi favorite player, maybe naweza kusema bado top scorer sasa hivi Fiston Mayele.
Fiston Kalala Mayele. Tupe kidogo, tupe kidogo kama Mayele, tupe kidogo kama Mayele.
Kidogo kama Mayele.
Kama Mayele, tupe kidogo. Mayele tunamfananisha na mchezaji gani Ulaya?
Mayele Ulaya. Umesema kama Didier Drogba, lakini kwangu mimi naweza kusema kama Robert Lewandowski sasa hivi wa nani? Wa nani? Wa Bayern Munich.
Lewandowski Manyavu.
Ya kwangu mimi kabisa yule.
Mayele sio striker, Mayele ni pocha.
Tunaongea yule pocha.
Namjua pocha.
Yaani yule ina maana ana urafiki kabisa na nyavu.
Yaani ni jangili.
Tuseme tu ana urafiki, adui wa magolikipa.
Kabisa. Bwana Mayele anatutazama hivi sasa, tunamwambia nini Mayele?
Mayele bwana, leo nataka nimuone, na sio kwamba ingie kipindi cha pili, hapana, mimi nataka nimuone kabisa anaanza. First 11 leo anaanzishwa hapo. Sio kwamba ile sababu sio dakika 80, hapana.
Dua tu
Hatuna mechi ndogo, hatuna mechi ndogo.
asipate nani huko kwenye majeraha, asipate majeraha, dua tu.
Hatuna mechi ndogo. Yanga mechi zote kubwa. Kwa hiyo naomba tu awepo.
Ngoja kwanza mwananchi, hivi yule Lewandowski ninayemfahamu mimi ndio unayemfananisha na Mayele?
Roberto Lewandowski. Kabisa kwangu mimi. Robert Lewandowski wa Bayern Munich kabisa.
Inakuwaje? Nini hiki kinakusukuma kumfananisha na Lewando?
Mayele akipata nafasi hana utani. Ni sawa na Robert Lewandowski akipata nafasi hana utani. Hana utani na nyavu kabisa.
Oh, leo tunaenda kusubiri matikitaka yale.
Si kabisa uhakika. Namuomba tuanze. Yaani naomba tuanze asipate injury yote. Yaani awe fiti mpaka leo. Yaani mpaka sasa hivi. Yaani tukiingia pale uhakika.
Naam, tukiachana na Mayele, nani pale mwingine pale kwa kutafuta tafuta?
Mwingine kuna huyo fundi Aucho. Aucho.
Daktari.
Daktari wa mpira. Baba.
Wale wananchi mnaonekana kuwa na raha sana bwana. Hivi Aucho pengine unamfananisha na nani kule mbele?
Kule Mambele. Mambele Aucho kwa sasa hivi kiungo gani pale anaweza kufanisha na kiungo mzuri sasa hivi kama nani?
Toni Kroos yule.
Labda Toni Kroos kweli kasema.
Kroos huyu wa Madrid.
Ya, aliyetulia, ni unajua ni kiungo ambaye ametulia, ana mambo mengi. Ametulia, ana tempo, ana pressure na nini? Mpira chini. Taratibu kabisa.
Tunaweka chini mali.
Tunaweka chini mali taratibu. Hakuna wenge, wenge hamna.
Modric huyu.
Wenge hamna lolote. Ndio maana namkubali sana. Ana wenge. Katulia sana kiungo wetu.
Bwana daktari wa mpira, kama unavyoweza kusikia sifa kelekele kutoka kwa wananchi wa Young Africans, kama unavyoweza kuwaona wakiwa na raha, wakiwa wametaradadi kabisa kwenda kushuhudia mchezo wa kirafiki unaoenda kuwakutanisha Young Africans na Mbuni FC kutoka mkoani Arusha. Leo Yanga wanaenda kuanika usajili wao mpya. Bwana Chico Ushindi leo tutakuwa naye ndani ya dimba lenye kumbukizi safi kabisa ya Sheikh Amri Abeid. Bwana Chico Ushindi, Chico Ushindi ndani leo. Ushindi hivi ushamdodosa
Ushindi nimemdodosa kwenye YouTube, sema sijamuona kabisa live, lakini kwenye YouTube anakiwasha. Sema leo ngoja tumshuhudie live leo. Nadhani uhakika.
Ila Yanga mmekuwa sana na wachezaji wa YouTube bwana. Pengine kwa huyu unajua hata Ikpe mlimtoa YouTube unajua.
Kweli ipe sawa, tulidanganywa na YouTube lakini alikuja akazingua, ila kwa huyu ushindi huyu asa kuna vitu kabisa mimi naaminika kabisa. Yaani kuna vitu najiaminisha kwamba sio YouTube tu, ile in real kwamba anaweza kabisa.
Kabisa.
In real anaweza.
Kwa YouTube ulivyomuona pengine kama nani hivi yani?
Sio YouTube, Kwa YouTube
Yaani kwa ambao hawajui Ushindi yukoje, labda tuwaambie kwa faida ya watazamaji, Ushindi kama nani vile?
yani ushindi kama ni hapa hapa TZ hapa Bongo.
TZ nje sawa.
Anaweza kafanyisha tu hata hapa hapa TZ. Yule ushindi ana tofauti sana na jamaa yetu yule ambaye namkubali sasa hivi sana. Mayele. Sema sasa bado hatujamuona kabisa ile reality, lakini ana tofauti sana na ule jamaa.
Oh, magoli yapo sana, wapinzani wataumia.
Sana sana, sio kidogo. Sana watapata tabu.
Na baada ya leo mnaenda kukutana na Polisi Tanzania, na mnajua hizi timu za jeshi hawana jambo dogo, hawana mechi ndogo. Mnaziona pointi 3 Moshi pale.
Pointi tatu muhimu sana. Ila sioni idadi mengi ya magoli, lakini pointi tatu muhimu sana. Tutaweza tukapiga Polisi 2 au hata bao moja.
Uhakika kabisa.
Bwana, Polisi aidha afe 2-1 au vipi, lakini pointi tatu lazima zisalie. Bwana, kutoka kwenye dimba lenye kumbukizi safi kabisa Sheikh Amri Abeid, ulikuwa na Mibombo Nixon, nyuma ya kamera Bruno Kalolela. Endelea kusalia kwenye kurasa zetu za Ayoma Media na Ayoma TV kuendelea kupata kila kinachojiri, updates zote za mechi hii ya kirafiki na kukutanisha Young Africans na Mbuni FC. Mpaka wakati mwingine, salia kwenye kurasa zetu za Ayoma Media na Ayoma TV.